Najaribu kuzungumza na jamaa fulani, wanasema kule Ulaya, Uingereza, kuna idhaa kubwa ya Kiswahili ya BBC ambayo ina waandishi, wahariri ambao ni chipukizi, hata kuna wale ambao wamepevuka katika lugha ya Kiswahili. Na kumbuka wanazungumza lugha hii kule ng'ambo, CNN iko pale. KUTV pia ina waandishi shupavu, kuna kina Laban Shaban, kuna producer wangu pia anapenda sana Kiswahili, mwelekezi wangu wa kipindi. Hawa wote kwa pamoja, yani jopo zima ya KU inashabikia na kushadidia lugha ya Kiswahili, na ni furaha yangu na fahari yangu kwamba nyote pia mnapenda Kiswahili. Kimsingi kama wasanii, maanake Kiswahili ni kama chombo. Sasa ni muhimu nyinyi wasanii kuzidi kukiinua Kiswahili na kukishabikia, na chochote ambacho mnafanya inakuwa ni vizuri sana katika kule kutunga nyimbo zenu kwa kutumia lugha ya Kiswahili, na tunapenda sana. Na kimsingi pia ningependa katika zile tuzo labda kuwe na, labda kwa pendekezo langu tu, labda kuwe na wale zile tunzo ambazo wasanii kama nyinyi chipukizi ambao wanatamba na kutaratamba katika duru za Kiswahili mupate kupewa zile tuzo, mkabidhiwe na labda kwa lugha ya Kiswahili kwa upande ule, sio eh? Swala jingine labda Ken, sijui wewe ni mtafiti, unatumia vyombo gani katika kule kutafuta mambo yako ambayo unaandika, ama mbinu gani unautumia katika uandishi?
Katika uandishi, kama nilivyosema hapo mwanzo, nyimbo zangu za kuja sana na hisia tuseme, lakini katika ule uandishi kama kuna maneno mengine nataka ya Kiswahili, lazima nitaangalia kwa kamusi, tuseme kama hivyo niangalie, ndo niongeze.
Naam. Mhm. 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 Ah. Naam. Kimsingi kamusi kama aina ngapi ambazo umewahi kutumia labda?
Kamusi tu yoyote, mi napenda Kiswahili, sasa nikiona kamusi, kamusi tu yoyote naangalia, ama hata zile zenye ziko kwa simu, unaweza angalia huko, ukasearch, ukaona neno hili lamaanisha hivi, kwa kimombo ni hivi na Kiswahili ni hivi, sasa ndo hivyo.
Mhm. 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 Na pia inarahisisha ngeli, sio eh?
Na.
Ehe, ehe, Kiswahili na ngeli. Swala la ngeli kidogo katika usanii, najua unajua malenga ama waandishi huwa wanachanganya ndimi katika ule uandishi wao. Unaweza kuzungumzia nini kuhusu swala la ngeli, kuboronga sarufi na matumizi ya Kiswahili na wasanii?
Naam, kwa hilo singependa kuongelea mengi vile, japokuwa nitakuwa na mawili matatu ya kuambia kwamba
Mhm. Mhm.
katika kila jambo tunalofanya lazima tuwe na uhalisia.
Naam. Naam.
Lazima ufanye kitu kutoka moyoni na uwe na uhalisia, na kazi nzuri huja pale pale kwa uhalisia.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kitu kama kimetokea cha ukweli, sana sana mziki mzuri naam unatoka katika uhalisia.
Mhm. Mhm. Naam.
Sijui unajaribu kunipata hapo napoelekea.
Aha. Na kupata mubashara. Naam, naam.
Naam, sijui nitakueleza vipi, unajua tumeathiriwa na lugha za kimombo wengine, japokuwa Kiswahili ndio chenyewe bwana.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Ila sijui nitaongelea mengi.
Mhm. Sasa hapo hapo pale katika huu uandishi wako, uhalisia wa mambo, mada zako ama nyimbo zako huwa zinakuja wakati labda kuna fujo mahali ama mahali faraha gani, mahali ambapo pametulia katika kule kuandika kwako, labda ni usiku ama ni mchana?
Mimi nilitangulia kusema kama mziki kwenye damu, muda wowote pale inapokuja idea labda ama wazo lolote zuri, basi hapo ndipo mziki mzuri unapoanza.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata hapa tulipokaa labda hapa, labda kuna mziki mzuri nimeuona ama kuna wazo zuri nimeliona la kufanya mziki.
Mhm. Mhm.
Unaona? So muda wowote, wakati wowote, na maana mimi ni msanii na wazo huja wakati wowote pahali popote.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
So sina muda mwafaka naweza kuambia ikifika usiku ndo labda mimi naweza nikaandika mistari ama asubuhi, hapana.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Muda wowote hata ukiniamsha usiku wa manane tunaweza anza kuimba.
Mhm. Nahisi kwamba shairi hutokana na swala zima la insha pale darasani. Ukiserega nyuma, ulipokuwa katika shule ya upili ama shule ya msingi, vipi insha zako zilikuwa vipi na mwalimu alikuwa anasemaje na wanafunzi wenza?
Naam, Tangu utotoni nilipoanza shule labda chekechea mpaka nimeingia shule ya msingi mpaka nimemaliza shule ya upili.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na nilikuwa na upenzi mkubwa sana katika lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Kwanza ni somo ambalo nilikuwa napita kuliko masomo yote.
I see.
Naam.
Naam.
Saa walimu walikuwa wanapenda sana kunitumia mimi kama mfano kwa wenzangu kwa sababu lugha ninaongea mimi ni lugha safi na wajua Kiswahili bwana kipo, nikisema kipo tofauti itakuwa nakosea.
Mhm. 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 Naam.
Lakini kuna watu wanaofanya Kiswahili kimekuja kuonekana tofauti. Kuna kitu kinaitwa lugha ya mtaani. Ndio hao kina Sheng, kina Shembeteng, vile vile hata pwani pia.
I see. Mhm.
Kuna lugha ambazo zimeingia sasa hivi ambazo sasa si Kiswahili tena, bali ni mfano wa Kiswahili.
Ah. Aha. Naitwa lugha simu. Ah. Naam.
Naam.
Mhm.
So hata katika mziki tukifanya pia, kama tunafanya mziki tunaangalia. So toka ninasoma shule ya upili, insha tunazingatia sana uandishi mzuri na ufuatiliaji wa vitabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unaangalia mada yako inavyoenda na uandishi wako utakavyokuwa.
Mhm. Mhm.
Ngeli tofauti tofauti zitatumika pale, ni methali, ni aina zozote za lugha zitatumika pale.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam. Kwa kuwa wanasema kuwa kichango ni kuchangizana, kaka Ken, sijui unaweza kuchangia nini kuhusu swala la uandishi wako ulipokuwa katika shule ya upili na shule labda shule pale chekechea ulipokuwa unainukia, naam, na shule ya msingi. Kiswahili chako kilikuwa vipi? Uandishi wako ulikuwa vipi? Walimu, washikadau wote wale wanajopo katika lugha ya Kiswahili walikuwa wanasema nini kukuhusu?
Mimi mashallah nashukuru.
Naam.
Tukisema, tukiangalia nikiwa, nakumbuka nikiwa darasa la nne, hapo ndo nakumbuka sana.
Mhm. Mhm.
Kuna madam fulani hapo alikuwa anapenda sana insha zangu.
Mhm.
Alikuwa anasubiri ile nikimaliza mtihani tu atafute karatasi yangu yeye aanze kusoma insha yangu.
Naam. Mhm.
Sasa watu walikuwa wanajua mimi napenda Kiswahili.
Mhm.
Hata nilipofanya mtihani, tulipofanya mitihani, ile tumaliza mtihani saa makaratasi yamesahihishwa, ile madam anaweza niita akanipatia zawadi sababu ya kile Kiswahili huwa nakitumia kwenye insha zenye naandika, vitu kama hivyo.
Naam. Mhm. Mhm. Vizuri. Swala la maudhui tuzungumzie, maanake kuna maudhui katika uandishi wa insha na vile vile kuna maudhui katika ule uandishi wa nyimbo tofauti. Labda sijui unaweza kuchangia nini kuhusu mambo na maudhui, labda
Naam. Umeamua kuniregesha shule kabisa, shule ya upili sio?
kando na shule, maanake mwanamuziki malengo yale malengo yake katika kule kuandika insha yako, ama kando na insha kuna ule wimbo ambao unauimba.
Naam, ndivyo. Ndio. Unajua pia wimbo ama unapoandika wimbo, wimbo pia ni insha, maana ina mada, sio?
Mhm. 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 Naam.
Kabla nakumbuka ukiwa shule, kabla upewe insha labda utapewa mada, ongelea kitu fulani.
Mhm. Mhm.
So hata katika mziki vile vile inakuwaga hivyo.
Mhm. Mhm.
Unajua leo nataka kuandika nyimbo kuhusu kitu fulani. Huwezi sema leo naandika ngoma ya siasa, alafu nikusikie pale unaandika vitu ambavyo ni kando na siasa, unaanza kutaja vitu nje na mada, hiyo ni itakuwa tofauti na mada yako, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
So ama anasema kwamba Kiswahili kinachangia pakubwa pale katika uandishi.
Mhm. Mhm. Naam.
Nimerudia tena, mimi binafsi katika utambulisho wangu huwa sipendi kujitambulisha kama mwanamuziki.
Mhm. Naam. Mhm.
Mimi binafsi nasema ni msanii.
Msanii ese.
Msanii. Na msanii anatokana na sanaa.
Naam.
Nafanya sanaa ya aina yoyote ile.
Mhm.
Itakuwa ni uandishi, uongeaji, yote ni sanaa, uimbaji, hata kucheza densi, yote ni sanaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uigizaji, zote ni sanaa na yote ni kwa Kiswahili.
Mhm.
Na vile vile tunaambiwa kuna uigizaji, I mean kuna kuiga.
Mhm. Mhm.
Najua kadri maisha miaka inavyoenda, kadri mambo yanavyobadilika.
Naam.
Tumetoka nyuma tunaenda mbele.
Mhm. Mhm.
Tulitoa analog tumeenda kwa digital, kwa maisha ya kisasa.
Tumeenda dijitali. Naam.
Na vile vile kuna pahali uliongea kidogo ukasema kwamba labda teknolojia imeleta labda uharibifu labda kumekuwa na lugha za matusi, imeharibu labda hii watu wanaokua, generation inaokua.
Mhm. Mhm. Naam.
Mi ningependa kukataa katika jambo hilo.
Mhm.
Ningependa kusema kwamba teknolojia imeletwa kwa sababu itufae na tupate kujiendeleza.
Mhm. Mhm.
Na tunasemaga kwamba teknolojia hii inatakana sisi tuifuatilie kwa ufasaha tupate kwenda nayo.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hata katika sanaa kuna mabaraza tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangalia katika nchi Tanzania kuna baraza la sanaa Tanzania ambapo endapo unapokosea katika jambo la sanaa, basi kuna uwezekano mkubwa wewe kufungiwa labda kufanya kitu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ningependa kusema dunia sio mbaya, ila binadamu ndo wabaya.
Mhm.
Kwa hawa hawa binadamu ndo wanaokuja wanaharibu sanaa na kupata sifa mbaya kwa teknolojia, kwa maanake itasambaa kwa watu tofauti tofauti.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na siku hizi naona kila mtu ana uwezo wa kumiliki simu, mitandao, hata utapata mtoto mdogo pia ana uwezo wa kutumia simu, tofauti na zamani.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Mhm.
So inakuwa na urahisi kwamba yeye kuona kitu kinachotokea duniani.
Mhm. Mhm.
So endapo kama wewe utafanya jambo ambalo litakuwa linakosa heshima ama ni jambo ambalo halifai kuonekana na watoto ama halifai kuonekana na umri fulani, itakuwa ni makosa.
Naam. Mhm.
So itakuwa si teknolojia, ni wewe ndo unaharibu sasa.
Mhm. Naam, chambile cha wahenga hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Hivyo basi hatuna budi kutamatisha kipindi chetu cha leo kwenye Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu huja kwako kila siku ya Jumapili saa 2. Tuungane tena Jumapili ijayo saa 2 siku kama hii, tukikupasha mengi kuhusu Kiswahili. Kwa heri ya kuonana. Mie ni wako Padironga Masa Adam.